Yanga dhidi ya Geita Gold. Aucho aibua shangwe Jangwani. Hiki hapa kikosi cha Young Africans kinachoanza leo Azam Complex Chamazi. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Ikiwa leo ni Machi 14 mwaka 2024, siku ya Alhamisi, kubwa kwenye uga wa michezo ni mwendelezo wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo leo hii vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara na mabingwa watetezi wa ligi hiyo, klabu ya soka ya Young Africans wanatarajiwa kushuka uwanjani kwenye dimba la Azam Complex Chamazi kuvaana na kikosi cha Geita Gold katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nikukumbushe tu ya kwamba kabla ya kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii, nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans ndio vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mpaka sasa wamefanikiwa kuandikisha alama 49 katika michezo 18 ambayo wameicheza mpaka sasa, alama 42 zikiwa ni za watani zao wa jadi Simba SC ambao pia wamekusanya points hizo katika michezo 18 ambayo wameicheza katika nafasi ya tatu. Lakini katika nafasi ya pili wako Azam FC ambao wao wamefanikiwa kukusanya points 44 mara baada ya kucheza michezo 20. Hivyo Azam FC yuko na michezo miwili zaidi ya Simba na Young Africans. Lakini katika msimamo Young Africans wanaongoza wakiwa na alama 49, fuatiwa na Azam FC wenye alama 44, lakini Simba SC wao wanakamatia nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 42. Na kama ambavyo nimekuhabarisha, niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii. Nikukumbushe tu Young Africans wanakwenda kuingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri kabisa ya ushindi mnono wa mabao 5-0 dhidi ya mabao 5 dhidi ya kikosi cha Ihefu katika mchezo wao ambao ulipita, ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Na Young Africans kupitia ushindi huo wameendelea kujiweka katika nafasi nzuri kabisa ya kushinda ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Katika mchezo huo baadhi ya mastaa wa Young Africans ambao walikosekana kwa muda katika mchezo dhidi ya Namungo walirejea. Na hiki hapa ni kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Nambari 1 kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida ni Djigui Diarra, screen protector. Nambari 2 Yao Kouassi Attohoula amekuwa kwenye kiwango bora kweli kweli msimu huu. Lakini pia nambari 3 Nickson Kibabage anaendelea kuanza mbele ya Joyce Lomalisa. 4 na 5 ni Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Nambari 6 Khalid Aucho tayari amekwisha kuanza mazoezi mara baada ya taarifa za upasuaji ambao amefanyiwa, lakini huenda leo hii akaendelea kuanza Salum Abubakar Sure Boy katika nafasi hiyo ya nambari 6 kama ambavyo imekuwa katika michezo miwili iliyopita. Nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli, nyota ambaye alifunga bao la mwisho katika mchezo uliopita wa ushindi wa mabao 5-0. Nambari 8 ni Mudathir Yahya Bas ambaye amekuwa kwenye fomu ya hatari sana msimu huu mpaka sasa. 9 ni Kennedy Musonda na 10 ni Pacome Zouzoua. Aziz Ki Stephani ambaye anachuana na Faisal Salum Feitoto katika vita ya ufungaji bora atakuwa anamalizia katika nafasi ile ya 11. Kikosi kinaweza kikawa na mabadiliko kadhaa kuendana na mahitaji ya mwalimu, approach ya mchezo na namna ambavyo Young Africans wanahitaji kupata matokeo. Young Africans kwao kufunga ama kupata ushindi wa mabao 5-0 imekuwa ni jambo la kawaida sana kwao. Kwa Geita Gold kesho ni mchezo wa kuhakikisha wanalinda heshima yao na waruhusu kipigo kikubwa. Mara ya mwisho kucheza katika uwanja wa Azam Complex, Geita Gold na Young Africans, Young Africans alifanikiwa kupata matokeo ya ushindi. Je, Young Africans ataendeleza ubabe mbele ya Geita Gold leo hii? Ni swala kusubiri na kuona.
Spotika Online TV itakuwepo katika viunga vya Azam Complex Chamazi kukuletea ama kuendelea kuletea moja kwa moja taarifa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika viunga hivyo vya Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.